Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Tukufu wageni rasmi, tukufu wageni wa hafla hii ambao tumehudhuria katika hii ya uzinduzi wa Chuo Kikuu Tanzania, Saadatu Sufara Maali Dr. Khalifa Al-Kuwari, Mustashar Wazir Shughuli Al-Islamia li Dawlati Qatar, Saadat Umada Al-Kulliyat, wageni waalikwa, nitumie nafasi hii kuwakaribisha katika hafla hii ya ufunguzi. Ni tukio la kihistoria ambalo limeanza kutokea au kwa mara ya kwanza kwa uzinduzi wa Kiislamu cha Qur'ani. Wote nimshukuru Allah Taala kwa kutuwafikisha katika hili, pamoja na kutenda yote yale ambayo Allah aridhia. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwajulisha kuwa tukio hili linalofanywa hapa ni sehemu kati ya matukio ya kijamii mengi ya kidini yanayofanywa na taasisi ya Al Baraka Foundation. Taasisi ya Al Baraka Foundation ambayo iliasisiwa mwaka 2013 ni taasisi ya kijamii isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita katika kufanya mambo mbalimbali ya kheri ikiwemo kutoa huduma za afya kwa wale ambao wanashindwa kupata matibabu iwe ndani au nje ya nchi, katika jamii ambazo zina matatizo mbalimbali ya kifedha. Lakini pia taasisi hii ya Al Baraka Foundation inajishughulisha na kutoa huduma za kielimu, kulipia ada za shule watoto ambao ni mayatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, ili kuwafanya nao waweze kupata elimu sawa na wale ambao hali zao kiuchumi ni nzuri. Al Baraka Foundation pia jukumu lake la tatu ni kuchangia na kushiriki katika majanga maafa ya kitaifa ambayo yanatokea katika nchi yetu katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Wageni waalikwa, taasisi ya Al Baraka Foundation ni taasisi ambayo imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali katika nchi ya Tanzania ambazo leo tumeziona nazo zikiwa ni sehemu ya ushiriki wa tukio hili, na hiyo ni kwa lengo lile lile la kutaka kumfikia kila ambaye anastahiki kupata huduma na kumfikia kila yule ambaye anahitaji faraja katika jambo la dhiki lililomsibu. Kwa kuwa ofisi kuu iko katika mkoa wa Dar es Salaam na matawi katika baadhi ya mikoa ikiwemo Zanzibar na Morogoro, Al Baraka imeamua kushirikiana na taasisi nyingine ili mkono wake uweze kufika mbali ya nchi. Watukufu wa Islam na wageni mliohudhuria, taasisi ya Al Baraka katika kufanya tafiti mbalimbali zinayoonyesha kiu yake ya dhati katika kuhitaji kuihudumia jamii ya Tanzania, ilijiridhisha kwamba Jamii ya Kiislamu imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbili ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Jamii ya Kiislamu inahitajia elimu ya dunia, lakini pia inahitajia elimu ya akhira, na kwamba elimu hizi zinahitaji zikusanywe katika eneo moja ili ziweze kuleta tija na mafanikio makubwa. Katika kulifanikisha hili, taasisi ya Al-Baraka ilifungua chuo cha Kiislamu kupitia taasisi ya elimu ya Adult Education, ambapo ilisajili chuo hiko kwa jina la Al-Baraka Open School. Chuo hiko au shule hiyo inatoa elimu ya shule ya sekondari ya kawaida kwa maana O level, lakini pia inatoa elimu kwa maana ya advanced level. Lakini pia ndani yake wanafunzi hawa wanapata elimu ya lugha ya Kiarabu, elimu ya mutawasita pamoja na elimu ya thanawi ambayo ni elimu ya juu katika elimu za level za chini. Lengo kuu ni kutaka Muislamu ambaye anatengenezwa awe ni Muislamu anayejua vizuri dunia yake na anayejua vizuri akhira yake. Chuo hiki kipo Tandale Mtogole, ambacho ni chuo cha kutwa, lakini pia ni chuo cha bweni kwa maana wanafunzi wanaokaa pale bwenini. Tuna jumla ya wanafunzi 86 ambao wako ndani ya bweni na wanafunzi 30 wako nje ya bweni, hivyo kutengeneza idadi ya wanafunzi 100 katika level ya mahadi. Ndugu wageni rasmi, ndugu wageni wahusika, vile vile Al-Baraka Foundation baada ya kuwa imetengeneza chuo hiko na tukaona kuna haja ya msingi kupata elimu iliyokuwa ya juu zaidi. Hilo ni kutokana na hali za kimabadiliko ya kidunia na nchi zetu nyingi za Kiislamu na machafuko ya hapa na pale kama Sudan na nchi nyingine za Kiislamu. Hivyo tukaona wanafunzi ambao wanamaliza elimu ya thanawi waweze kupata eneo ambalo watapandisha elimu yao. Tukaja na mradi huu wa Kulliyatul Quran ambayo ndani yake itakuwa na takhasusi mbili, qiraat pamoja na dirasati Islamia. Kwa niaba ya haya machache, nitumie nafasi hii kuwakaribisha tena kwa mara ya pili. Karibuni katika hafla hii, karibuni tushiriki pamoja katika kumshika mkono mnyonge na kumsaidia yule ambaye ana nia ya kujinyanyua katika elimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.